Anazungumza naye akampa habari kwamba Mtulia akakorofisha. Ni mtu mkubwa sana. Hawa ndio ukisikia kamati kuu wamepitisha jina, ndo watu wenyewe wale, watu wakubwa sana. Pigeni makofi kwa mwenyekiti wangu wa vijana. Sasa mimi niligombea nafasi hii kwa lengo la kusaidia ndugu zangu, na ndio maana mgeni rasmi akasema kazi ya mbunge kazitaja hapa: uwakilishi, kutunga sheria, kusimamia serikali, lakini kubwa ambalo watu wengine ndio hawana, utashi. Unaowasimamia unawapenda, unaowasimamia wanakuhusu, unaowasimamia wanakugusa. Wakiteswa unateseka, wakipigwa unaumia, wakivunjiwa nyumba zao unaathirika, wakipata mafuriko vitu vyao vimeondoka unaguswa. Hilo ni jambo kubwa sana ambalo wananchi mnatakiwa mjue. Mnayemchagua kuwa mwakilishi ni mwakilishi kweli? Anawakilisha mpaka hisia zenu, anawakilisha maumivu yenu, anawakilisha matatizo yenu. Matatizo yenu ndo matatizo yake. CCM oye! Ndio maana ukaona Maulidi Mtulia mie wakati wa bomoa bomoa imepamba moto, mie nikajitosa, nikajishika kidumu cha petroli, nikakimbilia mahakamani. Wakati huo ukisikia Magu Magu kweli kweli, si mchezo. Lakini nikasema nitafanyaje? Mbona nyumba zenyewe zinazovunjwa za ndugu zangu? Mbona nyumba zenyewe zinazovunjwa ndo kule ninakokaa mie? Maana mie ilikuwa nibebe mchanga niuze, kisha ninunue viatu niende shule. Nibebe mchanga niuze, kisha nikanunue vitabu niende shule. Sasa leo manake mie nimetoka mferejini kabisa kwenye bonde. Nikisikia nyumba ya bondeni inavunjwa, manake naona mie ndo ninavunjiwa nyumba. CCM oye! Na ndugu zangu, hizi siasa sio kila mtu tu anaweza kukuwakilisha. Lazima ujue mnaungana kwenye hisia ipi, mnaungana kwenye mazingira yapi.
Ya kustaki.
Na ndio maana inapofika uchaguzi lazima ujue unayemchagua ni kweli mwakilishi wako au ni mwakilishi wa watu wengine au ni mwakilishi wa wenzako.